Hii ni appointment ya kuonana na mteja kutoka Mbezi Beach ambaye alichagua tuonane Breakpoint Makumbusho. Nikachukua usafiri na hapa ni Ilala, tukawa tumeondoka. Unaweza kupata huduma ya personal counseling either online au physical meeting, lakini pia kuna couple counseling service, lakini pia group or organization orientations. Basi bana, hapa nimeshafika Makumbusho. Kama unavyotazama, ukiona mwanga taa ujue tayari uko Makumbusho. Hapa nikiwa namwahi mteja, saa 7 kamili tunaanza meeting yetu. Hatimaye nikawa nimeshafika Breakpoint na hapa ninaingia na kuchagua sehemu ambayo nitakaa na mteja wangu. Hapa listening part ilikuwa imeshapita na nimeshaanza kumpa consultations. Ni mteja ambaye nilienjoy kumwona na alikuwa ni msikivu sana, alikuwa na ushirikiano. Akasema kurekodiwa kwake yeye wala haina shida kwa ajili ya kumbukumbu yake binafsi. Nikamwambia sawa, haina shida, na baadaye akaanza kutabasamu na yeye mwenyewe anacheka kwa sababu tayari ameshaelewa, amepata nuru, anaelewa kitu ambacho anaenda kukifanya kutokea hapo. Na baadaye akaanza kunielekeza mikakati yake kwamba kwa alivyoelewa na jinsi ambavyo ataanza upya, ataanzia wapi, atafanya kitu gani na ataacha kitu gani kama ambavyo nimemwelekeza. Muda nao ni ukuta. Baadaye safari ya kuondoka Makumbusho ikaanza nikiwa na UI appointment ya Kariakoo, na hapa ilikuwa ni saa 10 jioni.